Usiruhusu mtu achezee familia yako. Usiruhusu mtu yoyote alete utani kwenye familia yako. Ni shina la heshima kiasi ambacho Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Uzao wako wa tumbo ama wa viuno vyako ndio heshima yako wakati ukiwa hai na wakati utakapokuwa umeshaondoka. Mtu asilete utani kwenye uzao wako. Ile ni fursa ya wewe kufanya mambo ambayo umeyashindwa kwa safari hii, ila safari inayokuja utayaweza. Hukuingia Ulaya ni fursa ya wewe kuingia Ulaya na kufanya biashara Ulaya, ni mtoto wako. Hukuingia bungeni, uzao wako ni fursa ya kutawala juu ya hii nchi wakati unaoangalia. Kuna milango yaingia, ila utaingia kupitia uzao wako. Usikubali mzaha kwenye uzao wako. Mimi nimeoa mke wangu afu eti wadogo zangu au kaka zangu eti wamuite mke wangu mke wetu. Unaijua Ikera wewe? Ikera ni silaha ya kivita. Sitaki utani kwenye mambo ya ndoa. Kitakukuta kitu. Mke wetu, mke wetu nenda kanibandikie maji. Mke wetu nifulie nguo. Mke wetu nimeamka bwana, nenda kaniandikia kitanda. Na unacheka cheka. Acha utani kwenye mambo ya ndoa. Acha utani kwenye mambo ya uzao. Usiruhusu hata familia yako ulikotoka ikaharibu familia iliyotokana na wewe. Si hapa wazee wa kimila wanataka kuniita. Maana si wazee wa kanisa, ni wa kimila. Kama unapingana na hilo, wewe ni wa kimila. Usiruhusu familia uliotoka ikaharibu familia iliyotoka kwako. Yaani wakija nyumbani kwako wawe na nidhamu na wawe kama wageni. Sio waje nyumbani kwako wakukalie wewe na mke wako, na huko hapo unacheka cheka tu. Wanadhalilisha mke wako huko tu. Unakaa na ndugu zako unaanza kumsema vibaya mke wako. Acha uzezeta wewe. Kwa sababu siku ukitangulia wewe ukafa, huyo mama aliyekuzalia hao watoto atakuwa yatima na mjane wakati huo huo, na hao watoto watachanganyikiwa, hawatakuwa kile ulichomuomba Mungu kiwe. Na unanifuata vizuri hapa? Huko ulikotoka ni familia yenu, ila hao waliotokana na wewe ni familia yako. Unaanza kulinda ya kwako ndio ufuate ile ya kwenu. Ndio maana imeandikwa, mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na nani? Na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili. Lazima uache. Sasa unawaangalia, unawahudumia, unawajengea, ila wasije wakavuka mpaka wakaingia kwenye nyumba yako na wakaanza kupangia ratiba na tamaduni na taratibu mke wako ulioa, na wewe uko hapo na umevaa kipenzi nyanya chako namwambiaga. Moyo wa mke wako ukiwa na huzuni kwa sababu ya ndugu zako, atashindwa kukulelea uzao wako sawa sawa, na atashindwa kuachilia vinavyotakiwa kwa hao watoto ili wakawe kitu kesho. Watu wa nyumbani kwenu wakija kwenu wawe na adabu, wawe maana mmekaa kikatili katili, sio umemuolea wa nini kama umpendi? Waonyeshe kwamba mnamheshimu mke wako na wao wampe heshima kama wewe unayompa. Unanielewa eh? Tengeneza heshima kwenye nyumba yako. Unalinda imani, unalinda na nyumba yako. Watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya nyumba. Watu wanaangukiwa na migodi kwa ajili ya nyumba zao. Watu wanakufa kwenye ajali za magari ya usafirishaji kwa ajili ya kupigania watoto wao na wake zao na watoto wao na nyumba zao.
Watu wanatukanwa, wanadhalilishwa wakiwa kwenye utafutaji ili familia zao ziishi vizuri. Linda familia yako wewe, tetea familia yako, inua familia yako. Zamani mlikuwa mkiolewa mnalia. Kilichokuwa kinawaliza sio kwa sababu ndoa ni mbaya, ila mnajua zamani alikuwa akiondoka, akiolewa, ameolewa. Sasa hivi mnacheza na mnarukaruka kwa sababu anaolewa afu weekend anaenda nyumbani kufua. Unanisikia? Yaani una mke ambaye kila Jumamosi anaenda nyumbani kufulia kaka zake walevi ambao wamekataa. Ukiolewa umeondoka. Kwa hiyo kama mnalia hiyo siku mfanye nini? Inabaki yale mahusiano ya heshima. Ni familia yetu, ni shemeji zako, ni wifi zako, kwa hapa na pale. Ila sio tena ile ya jana na juzi ya kusema uko hapo hebu sogea pembeni, nataka niongee na wewe. Yaani na wewe uko hapo na pensi nyanya lako, mke wako ameambiwa asogee pembeni. Wakicheza cheza hiyo ndoa ikivunjika, hivi vitoto vitaanza kuishi uyatima. Watoto wengi wana akili nzuri na wana hatima nzuri, ila zimeharibika kwa sababu walikosa malezi. Nisikilize, 70% ya watu walioko magerezani, 70% ya watu walioko magerezani ambao wamethibitika kwamba wako magerezani kwa makosa kweli, sio kusingiziwa, kwa makosa kweli. In research imefanyika ndani ya magereza, ilionekana kwamba wametoka kwenye familia ambazo zilikosa malezi ya baba na mama. 70%, 70% ya criminals, convicted criminals ambao wako magerezani. Achana mtu amesingiziwa vitu hapa, yule halisia amekosa malezi kamilifu ya baba na mama. Hakujua aishije kwenye jamii, hakujua, hana majibu. Akatafuta majibu kwenye njia zake anazozijua, akaenda akaangamiza, akafanya makosa, akafanya mabaya. Kwa usije ukaruhusu watu wako wakaishi uyatima wakati wewe bado uko hai. Vichwa vya watoto wako viwe juu na vifua vyao viwe mbele. Mwanza kwa eneo hilo halina utani wala halina mzaha.
Aliyesimama mahali hapa alikuwa ameshikwa na hali ya kuparalyze. Upande mmoja ulikuwa ufanyi kazi kuanzia kwenye mkono mpaka kwenye mguu chini. Lakini baada ya kumuombea anashangaa mikono yake anaweza kukunja na hata ule mguu uliokuwa mzito sasa umekuwa mwepesi.
Daddy, instant miracle kutoka nje kabisa, overflow. Mama huyu amekuja atembee, miguu inamuuma, umemwekea mikono sasa hivi anakimbia kabisa. Sio tu kutembea, anakimbia kabisa baba.
anatembea, Na alikuwa hawezi kutembea.
Yes daddy.
Sasa anakimbia.
Sasa anakimbia.
Baba Mungu wako anatenda maajabu. Mama huyu aliyekuja mahali hapa alikuja akiwa na uvimbe kwenye tumbo na alikuwa akikunja mguu anausikia ule uvimbe. Mara baada ya kumwombea ule uvimbe umetoweka, umeyeyuka, ni mzima kabisa.
Mama huyu naye amesumbuliwa miguu yake kwa miezi 6 atembei, amefika hapa kwa bajaji. Mara tu baada ya kumwekea mikono yako baba, amepokea uponyaji na sasa amekuja mbele huku akikimbia na mshuhudia Mungu kwa matendo makuu.
Bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu.